Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Wa an Uqbata bin Amir qal, kutoka kwa Uqba bin Amiri amesema, thalathu saati, kuna nyakati tatu, nahana Rasulullah, ametukataza sisi mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallama, katukataza an nusallia fihinna, kuswali katika nyakati hizo, wa an naqbura, na kuzika, fihinna, katika nyakati hizo, mautana, maiti zetu. Katukataza mtume kuswali na hata kuzikana kwenye nyakati hizo. Nyakati zipi? Akazitaja. Kwanza, hina tatluu shamsu, pale linapochomoza jua, bazighatan, kwanza linaanza pale, tumekataza kuzikana na kuswali, hata tartafia, mpaka linyanyuke jua. Wakati wa pili, wa hina yaqumu qaimu, na pale anaposimama sawa sawa msimaji dhahira, katika wakati wa dhuhuri wa mchana. Anasema wa hina yaqumu qaimu, na pale anaposimama msimamaji sawa sawa, jua likawa juu ya utosi hapa, dhahira, katika ule wakati wa dhuhuri, pale napo imekataza kuswali. Wahina, na pia kuzikana. Wahina tadhayafu, na pale jua tadhayafu linapoanza kudhoofika, lilghurubi, kwa ajili ya kuzama, pale napo haitakiwi kuswali wala kuzikana, hata tagharuba, mpaka lizame. Rawahu aljamaa, hadithi ipokewa na kundi la maulama illa al-Bukhari, isipokuwa Bukhari. Lakini jamani, hili katazo la kuzikana katika nyakati hizi au kuswali katika nyakati hizi imekatazwa kama tulivyosema nyuma, ni kwa kukaa makusudi, mtu akachelewa mpaka muda huo. Lakini imetokea kwamba mtu kafariki na maziko yakatokea muda huo, umakuru huo haupo. Tunaelewana sio? Ile kukaa makusudi, bwana subiri jua bwana liko katikati, hapana. Lakini imetokea maziko bwana, si twazika, tumefanya pirika zetu za mazishi, tumemaliza pirika zote, kwamba muda ule umefikia, tumemaliza, ule ndio muda wa kuzikana, hakuna tatizo, ule makuruhu haupo. Kama tulivyoona hapa nyuma kidogo, tumeona kwamba mtu kasali rakaa moja kaipata ndani ya wakati, zile nyingine kazipata jua linafanyaje? Lachomoza, ni wakati uliokatazwa, lakini umakuruhu unakuwa kwake haupo, yeye anatimiza sala yake kama kawaida. Ama ukisubiri kusudi ndio mtihani. Ra'yul fuqaha, rai za wanawavuoni, fi salati, katika jambo la kuswali, baada subhi wal asri, baada ya asubuhi na alasiri. Yara jamhuri ulama, wanaona jamhuri ulama, maulama waliokuwa wengi wanaona jawazi kwamba inafaa qada'ul fawaid, kulipa zile zilizompita mtu baada salati subhi wal asri, tena baada ya sala ya asubuhi na alasiri. Yani wamesema jamhuri kwamba ikiwa wewe kuna sala ilikupita, tupo, basi inajuzu kuja kuilipa, tutatumia neno lile lilozoeleka, kuilipa hata kama ni katika wakati ule uliokatazwa, baada ya sala ya asubuhi au baada ya sala ya alasiri, unaweza ukafanya hivyo jamhuri. Lakini kwa nini? Liqauli Rasulillahi sallam, wametumia wao kauli ya Mtume rehma na amani yake aliyosema, man nasiya salatan, yoyote atakayesahau swala yake, falyusalliha idha dhakaraha, basi na aiswali pale atakapokumbuka. Kwa hiyo pengine umekumbuka wakati huo ndio wakati wake wa kuswali. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa amma salata nafila, wakasema ama swala ya sunna, fakad karihaha min as-sahaba, wamechukiza kuiswali swala ya sunna katika nyakati kama hizo. Miongoni mwa masahaba Ali, Sayyidina Ali kachukiza, Ibn Mas'udi, wa Zaid bin Thabiti, wa Abu Huraira, wa Ibn Umara. Hawa wao kwa swala ya sunna kuiswali muda huo wameona ni kuna machukizo. Ama swala ya faradhi ambayo ilikupita wanaona hakuna tatizo kuiswali hata muda huo. Sijui kama tuko pamoja. Wa kana Umar, na alikuwa Umar bin Khattab huyo bila shaka, yadhribu ala rak'atayn. Yadhribu hapa kwa maana ya kuswali, sio kupiga. Yadhribu, alikuwa akiswali ala rak'ataini, rakaa mbili, baada al-asri, baada ya al-asri, tena bimakhdhari min sahaba, mbele ya masahaba tele, min ghairi nakirin, wala alikuwa hakuna sahaba anamkataza kwamba lakini mbona wafanya sivyo.
Kwa maana yeye Umar si katika wale waliona kwamba haifai kuswali nini swala ya sunna katika nyakati, yeye ni katika ambao wanaona yafaa, na ndio maana yeye mwenyewe alikuwa akiswali tena mbele ya masahaba wenzake, na hakuna sahaba hata mmoja aliyekuwa nakiri akimkemea kwamba bwana, mbona wafanya sivyo wewe. Tuko pamoja? Kama kana Khalidu, kama ambavyo alikuwa Khalid bin Walid na yeye yafalu dhalika, na pia akifanya hivyo hivyo. Wakarihaha, lakini wakachukia jambo hilo minatabiina, kwa upande wa matabiina kuswali sunna baada kwenye muda huo waliona makuruhu katika matabiina ni Al-Hasan bin Saka Hasan al-Basri huyo, wa Sa'id bin Musayyib na Sa'id bin Musayyib, wa min a'immati al-madhahibi, na kwa upande wa maimamu wa madhehebu Abu Hanifa huyo kaona haifai, inachukiza sana. Wa Malik, tena Abu Hanifa kenda mbali zaidi, ye hakusema kwamba makuruhu kwamba haifai tu, yeye akasema na swala yenyewe ukiswali inakuwa batili. Tupo wengine wasema makuruhu tu ukiswali utapata dhambi, lakini swala yako inakubalika. Yeye anasema haifai kabisa, na ukiswali pia sala batili. Abu Hanifa eh? Kwa upande wa maimamu ni Abu Hanifa wa Malik na Imam Malik, wao wameona wao haifai. Wa dhahaba Shafi'i, lakini akaenda Imam Shafi yeye ila jawazi, yeye akajuzisha kwa maana yajuzu kuswali sunna huo muda ambao umekatazwa, yajuzu jawazi kwamba yajuzu salata kuswali ma, lakini zile swala ambazo lahu sababu, ambazo zina sababu. Kuna sala za suna ambazo zina sababu na kuna sala za suna ambazo hazina sababu. Kwa hiyo Imam Shafi yeye msimamo wake inafaa kuswali sunna baada ya swala ya asubuhi na hata baada ya swala ya alasiri, inajuzu kuswali sunna, lakini sunna ambazo zina sababu. Kama nini? Tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni sunna yenye sababu. Sababu yake ni nini? Si kuingia msikitini. Kwa hiyo ikitokea wewe umekwenda msikitini, hata kama nyakati hizo zilizokatazwa, Mtume imekuja hadithi kwamba anaingia msikitini asikae kitako mpaka aswali rakaa mbili. Kwa hiyo hii sala hii ina sababu. Kwa kuwa ina sababu, basi wewe ukiingia msikitini hata kama ni muda ule uliokatazwa, hii inaitwa ni suna ambayo ina sababu. Kwa upande wa Imam Shafi anaona hakuna tatizo kuiswali swala hiyo, yafaa. Tuko pamoja? Kwa hiyo swala ina sababu eh? Sala ya maiti vipi? Haina sababu? Nayo ina sababu, sababu si maiti kafa. Kwa hiyo swala yoyote ambayo ina sababu, au salatul haja kwa mfano, swala ya haja ya shida eh? Shida yako imekuja wakati huo ndio imetokezea shida, ambao wewe taimu zile ni katika nyakati zilizokatazwa kuswali, lakini wakati ule ndio imetokezea tatizo, una shida kulalamika kwa Mola wako, hiyo swala ina sababu. Kwa mujibu wa Imam Shafi, hiyo swala hiyo haina tatizo, inajuzu kuswali. Kama tuko pamoja? Salata ma lahu sababu eh? Akatoa mfano ka tahiyatul masjidi, kama tahiyatul masjidi wa sunnatul wudhu'i, au suna ya udhu, fi hadhaini alwaqtaini, katika nyakati hizi mbili. Tumeona huko nyuma kwamba katika sunanul wudhu'i kuna mtu kila anapotaka anapotia udhu kuna suna ya kuswali rakaa mbili. Sasa wewe udhu ulikutenguka nyakati zile ambazo kawaida haitakiwi kuswali, na wewe kawaida yako hupendi kukaa pasi na nini udhu, umekwenda kutia udhu, basi wewe swala yako ina sababu, unaswali, inafaa kuswali swala yako hata kama ni wakati huo uliokatazwa, kwa sababu hii inaitwa ni suna ambayo lahu sabab, ina sababu. Sawa eh? Ehe, Imam Shafi amesema hivyo kwa sababu gani? Istidlalan bi salati Rasulillah, yeye ametumia dalili kwa swala ya Mtume sallama, sunnata dhuhuri, ile suna ya dhuhuri, baada salati al-asri, alikuja kuiswali baada ya sala al-asri. Kuna hadithi hiyo eh? Mtume sallama siku moja aliswali ya dhuhuri, baada ya kuswali ya dhuhuri kulitokezea shughuli pale msikitini, na yeye kwa kuwa ndiyo mtume akawa ndio Si tunasema ndio mshughulikiaji mkubwa wa ile shughuli. Si kama kuliletwa sadaka ikabidi asimamie kama hivi. Sasa katika ugavi ugavi ile ikatokezea mpaka adhuhuri ikafanyeje? Ikatoka, hajapata kuswali rakaa zake mbili za baadia ya adhuhuri. Tupo. Akaja kuziswali baada ya laasiri. Kwa hiyo hapa ndo Imam Shafi amechukua ushahidi kwamba Mtume aliswali baadia ya adhuhuri, kaja kaiswali baada ya kusha kuswali nini? Laasiri. Kwa hiyo swala ile inafaa. Ingawa nakumbuka hadithi Mtume aliulizwa, na si kitupita tulipe, ikaja kwamba hapana. Lakini ziko hadithi nyingine zimekuja kuamrisha Mtume sallama kwamba mtu ana kawaida ya uradi wake halafu ukampita, basi anatakiwa afanyeje? Au lipe. Zipo hizo hadithi zimekuja. Tena hata uradi wa usiku, una kiamu chako laili, una kawaida fanya kiamu laili, shekhe, umepitikiwa na we ni kawaida, sio yule aliyokumpaka ashibe. Maana kuna mwingine siku anaoshiba tu anakuwa shekhe, usiku halali, apige kiamu laili mpaka asubuhi. Siku tumbo likipungua hana kiamu laili, hiyo isha pia yampita. Sasa yule ambaye ana tabia hapitwi na kiamu laili, ikatokea yeye au yeye ana kawaida usiku lazima asome Qur'ani juzuu fulani, au ana usiku lazima akae afanye uradi fulani, akashtukia hakufanya, Mtume anasema aje ufanye asubuhi kukiamka, usiache uradi wako. Muda ni ule baada ya asubuhi na adhuhuri, pale lipa. Kwa hiyo hizi riwaya hizi zote Imam Shafi ndizo anazichukulia ushahidi wa kufanyeje kwamba unaswali, rahimahullah. Sunata dhuhuri istidlalan bi salati rasuli sallama sunata dhuhuri, aliposwali sunna ya dhuhuri ilikuwa ni baadia, baada salati al-asri kaja kuiswali baada ya sala al-asri. Wal Hanabila, ama kwa upande wa Hanabila wao Hanbalia wao dhahabu wamekwenda katika kusema ila hurmati tatawu'i, wao wanaona ni haramu kuswali sunna walau lahu sababu, hata sunna iwe na sababu, fi hadhaini alwaqtaini, katika nyakati mbili hizi. Kwa upande wa Hanbalia wao wanasema sio yajuzu, bali ni haramu kabisa. Maana yake ikiwa haramu, kwa maana hata sala ukiswali haikubaliki. Yupo? Wanasema ni haramu hata kama iwe ina sababu ya swala, fi hadhaini alwaqtaini, illa isipokuwa rakaatai tawafi, wamevuua isipokuwa rakaa mbili za tawafu tu, hizi ndio unaweza kuziswali, lakini nyingine zote haram kuswali. Rakaa mbili za tawafu hizi ndio zimevuliwa. Yaani ukenda Maka, msikiti wa Maka una tofauti na misikiti mengine. Misikiti hii mengine Mtume anasema ukifika kuna kiamkizi cha kuamkia msikiti ni tahiyatul masjid, Sawa. Msikiti wa Maka kiamkizi chake ni tawafu. Ukifika pale first aid unaanza na nini? Tawafu. Ukimaliza tawafu ndiyo kuna rakaa mbili za makamu Ibrahim. Tupo jamani? Sasa imetokea wewe umekwenda pale Baitul Harami muda huo ambao kawaida haitakiwi kuswali, rakaa za tawafu hizi unaweza ukaswali kwa mujibu wa Hanbalia. Lakini ukitoa hizo sema ni haramu. Ehe, kwa nini wakasema hiyo zafaa? Li hadithi, wametumia hadithi Jubairi bin Mut'imi, ya Jubairi bin Mut'imi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema hivi, ya bani Abdi Manafi, enyi watoto wa Abdi Manafi. Watoto wa Abdi Manafi hawa ndio waliokuwa na dhamana ya funguo za msikiti wa Maka. Kawaida jamani, misikiti hii ina taratibu. Kuna kuwa na wafunguaji msikiti wenye funguo, kuna kuwa na waazini mbali, kuna kuwa na waswalishaji mbali, kuna wasafishaji mbali, kitu kama hicho. Sasa msikiti wa Maka dhamana ya zile funguo ni hawa watoto Bani Abdi Manafi na wazee wao hawa, kwa sababu tokea katika kipindi cha ujahilia hawa ndio waliokuwa na dhamana ya funguo. Fathu Maka, Mtume alipokwenda kufanya mapinduzi ya Maka akaiteka Maka, Saidna Ali kwa hasira alikwenda akawanyang'anya wazee wale funguo zile. Alipowanyang'anya, kwa sababu si makafiri, ikashuka ile aya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Hakika Allah akuamrisheni muzirejeshe dhamana kwa wenyewe. Mtume sallama akamgomba akamwambia Ali, mrejesha funguo. Wenyewe wakashangaa wamerejeshewa funguo. Kwa nini bwana? Muhammad kateremshiwa aya sema kwamba Allah katoa amri kwamba dhamana irejeshe kwa nani? Kwa wenyewe. Haya, si ndio hatujafuata dini yao, lakini twarejeshewa. Shekhe, ilikuwa ni sababu ya kujua huyu kweli itakuwa dini ya kweli. Pamoja na chuki ya kuchukia, lakini bado dini hiyo inawaamrisha wale kwamba dhamana bado ziletwe kwetu. Alisilimu. Kwa hiyo dhamana ya funguo za kufungua pale ziko kwa Abdul Manaf. Sasa Mtume aliwaambia Hawa bin Abdi Manaf, akamwambia ya bani Abdi Manafi, enyi watoto wa Abdi Manafi, la tamna'u ahadan, musije mukamzuia yoyote tafa kutufu bihadha albaiti, katika nyumba hii, wasalla, na kuswali ayata saatin, wakati wowote shaa, atakapotaka mwenyewe, min laili, iwe usiku au nahari au mchana. Kwa hiyo hadithi hii imevua kwamba pale Maka nyakati zote zilizokatazwa ni kwa misikiti mingine, si pale. Pale Mtume kawaambia wale wasije wakamzuia mtu, yani kaja mtu ataka kutufu ataka kuswali, wakaambia bwana, time hizi hatukufunguliwa kwa sababu nyakati zimekatazwa. Msimzuie wakati wowote atakaotaka mtu kuswali au kufanya tawafu, iwe usiku iwe mchana. Hadithi hii rawahu ashabi sunani, imepokewa na ashabu sunani. Tukisema ashabu sunan, jamani, mtoe Bukhari na Muslim, wale kina Nasai, Ibn Majah, Tirmidhi, hao ndio wanaitwa na wenzi wao ndio sunan, ashabu sunan. Wasahahahu Ibn Khuzaima, na akaisaisha Ibn Khuzaima wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi. Ra'ayuhum, rai zao maulamaa, fi salati, katika jambo la kuswali, inda tului shamsi, wakati linapochomoza jua, wa ghurubiha, na kuzama kwa jua, wastiwaiha, na pale linapokuwa sawasawa katikati. Tumeona kwamba hizi nyakati zimekatazwa, Lakini kuna maulamaa wameleta na wao fikra zao, raayuhum, misimamo yao au rai zao, fi salati, katika kuswali, inda tului shamsi, pale linapochomoza jua, wa ghurubiha, na linapozama jua, wastiwaiha, na pale linapokuwa sawasawa, yani linapokuwa katikati. Yara alhanafia, wanaona watu wa Hanafi, wani wa madhehebu ya Hanafi, adami sihata sala, wao wanaona kwamba haisihi sala mutlaka, moja kwa moja, fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizi. Kihanafia wao wanaona ukiswali katika nyakati hizo swala yako haisihi kabisa. Sawaan kana salatu mafrudha, ni sawa iwe swala hiyo ni swala ya faradhi au wajiba au iwe wajibu. Kihanafia jamani, kuna tofauti kati ya faradhi na wajibu. Jamhuri la ulama hawatofautishi kati ya wajibu na faradhi, lakini kihanafia katika sheria misamiati yao wao wanatofautisha kati wa wajibu na faradhi. Ndio maana wakasema iwe sala ya faradhi iwe sala ya nini? Ya wajibu. Wao wajibu na faradhi wanaitafutisha kwa mujibu wa ile dondoo iliyokuja kuonyesha hiyo ibada. Wanatofautisha baina ya faradhi na wajibu kwa kutegemea ile dondoo au tuseme ushahidi, kama ni hadithi, kama ni aya iliyokuja kuthibitisha hiyo ibada. Dalili zimegawika aina mbili, kuna qat'ia na kuna dhania. Tupo? Kwa hiyo wanatofautisha hapo kwamba ikiwa ibada hiyo imethibitishwa kwa hadithi au aya, aya ni mutawatir zote ambazo ni qat'ia, basi hiyo wao wanaita fardhi. Tupo? Na kinyume chake ikiwa dalili iliyokuja ni dhania kama vile hadithi ahad, tupo? Basi hapo wanaona jambo hilo litakuwa ni nini? Wajibu. Kwa hiyo kilichothibiti kwa dalili ya qat'ia ina maana kina nguvu zaidi. Kwa hiyo wao ndio maana wanasema iwe swala hiyo ni ya wajibu iwe ni ya faradhi, basi kuswali taimu hizo wasema swala haikubaliki na haisihi kabisa kwa mujibu wa Hanafia.
Sawa jamani, eh? Asema mafrudhan, iwe ni sala ya faradhi au wajiba au wajibu au nafila au iwe ni sala ya sunna, haikubaliki. Qadhaan au adaa, iwe walipa au watekeleza ndani ya wakati, haikubaliki kuiswali sala hiyo ndani ya wakati huo. Lakini wastathnu, wakavua asra, wakaivua sala, Wastathnu alyaumi, Ndio. Naam, wastathnu asru liyaumi, anasema na wakavua asru liyaumi, hawa wahanafia wa zama za leo. Asru liyaumi wa zama za leo, asru ni zama. Kwa hiyo wahambalia wa asru liyaumi wa zama za leo, wao wamekuja kuvua salat aljanaza, wameivua salatu janaza, sala ya maiti, wakaona wao hiyo ukisali ya kubalika. Lakini wahambalia wa sasa, Tupo jamani? Kwa nini wakasema in hadharat fi ayi waqtin, sala ya janaza ikihudhuria wakati wowote, min hadhihi alawqati, katika nyakati hizi, fa innaha tusalla, itasaliwa fiha, kwenye wakati huo, bila karaha, pasi na umakuruhu. Wakadha sajdatu tilawa, vile vile wamevua sijidatu tilawa, sijida ya kisomo, kwa sababu sijida nayo inaingia kwenye hukumu ya sala. Kuna sijida tilawa, yani kuna aya fulani ukisoma kunatakiwa kusujudu, sijida ile inaitwa sijida tilawa. Hii wakaivua, na kwa maana hii nayo unaweza kuisujudu muda wowote ambao wewe ulikaa ukasoma ukaisoma aya hiyo yenye sijida, basi utasujudu sijida yako hata kama ni wakati huo uliokatazwa. Hizo wamevua mahambalia wa sasa, Idha tuliyat ayatuha, pale ikisomwa aya yake hiyo ya sijida, fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizi, basi imevuliwa hiyo, utasujudu. Wastathna Abu Yusufa, na akavua Abu Yusuf. Abu Yusufu ni katika mwanafunzi mkubwa wa Imamu Abu Hanifa. Kwa hiyo Abu Yusuf yeye akavua, mwanafunzi umesema Abu Hanifa, Tatawwa yaum aljuma, akaivua na suna ya siku ya Ijumaa, waktul istiwai, pale wakati wa jua linapokuwa katikati. Tumeona kwamba Ijumaa kuna suna moja ya Ijumaa, sio kablia, Ijumaa haina kablia, Ina baadia tu, lakini kuna suna ya Ijumaa ile ya tahiyatul masjid ina nguvu sana kiasi ambacho nafikiri tunakumbuka kuna sahaba aliingia msikitini, Mtume yuko kwenye hutuba ahutubu, yule sahaba akakaa kitako, alimnyanyua akamuuliza, bwana mkubwa, alikatisha hutuba akamuuliza, ushasali rakaa mbili wewe? Akasema bado. Akaambia simama uswali, kuonyesha kwamba ile tahiyatul masjidi katika siku ile ina nguvu vibaya sana, mpaka Mtume akafika kukatisha hutuba kumsimamisha mtu. Sasa kawaida ule wakati unakuwa ni wakati jua liko hapo, tupo pamoja, Kwa hiyo imevuliwa suna ile, unaweza kuiswali na hakuna umakuruhu hata kama wakati jua liko hapo. Ijumaa, Wakati istiwa. Wayara Shafiia, lakini wanaona mashafi wao, kuna Shafiia na Shafiiyu tofauti, Hii imekuja na te Shafiia, ikija na te Shafiia manake sio Imam Shafi, ni watu wa Kishafi. Ikija pasi na te Shafi'i ndio inakuwa Imam Shafi mwenyewe rahimahullah. Na vile vile wengine ikija Malikia kwa te la Malikia ni watu wa Kimaliki, lakini ikiwa mna te Malikiyu inakuwa ni Imam Maliki mwenyewe. Hivyo hivyo Hambala, Hanabila kwa te ina maana ni wale Hambalia, lakini ikija Hambaliyu ni Hambali mwenyewe. Kwa hiyo hapa nasema wayara Shafiia, wanaona watu wa kishafi wao karahata nafli, wanaona kuna umakuruhu wa kuswali sunna alladhi la sababu lahu, sunna ambayo haina sababu, fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizi. Tumeona huko nyuma wamemwiga shekhe wao, Amma alfaradhu, ama faradhi mutlaqan, moja kwa moja, wanaflu alladhi, na sunna ambayo lahu sababu, ambayo ina sababu, wanaflu, na sunna waktul istiwai, wakati wa jua liko katikati, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, wanaflu, na sunna fil harami makiyi, inayosaliwa kwenye haram Maka ile ya tawafu, Fahadha kulluhu mubahun, hizi kishafiia zote ni halali, la karahata fihi, hakuna umakuruhu katika kuziswali hizo. Walmalikia, tukija kwa upande wa Malikia kwa tee, yani watu wa Kimaliki, wao yarauna, wanaona fi wakti tului walghurubi, kwenye wakati wa tului, uchomozaji wa jua, walghurubi, na uzamaji wa jua, nyakati hizo wao wanaona hurumatun nawafili, na wao wanaona kuna uharamu wa kuswali sunna. Walau laha sababu, hata iwe hiyo sunna ni katika sunna zenye sababu. Walmandhura, na iwe ni sunna iliyowekewa nadhiri, mtu aliyeweka nadhiri kwamba mimi nikifanikiwa jambo langu nitaswali rakaa mbili wakati pale baada ya alfajiri, basi hata ya nadhiri wao wameona haifai kuswali, ni haramu. Wa sajda tilawa, tena wao wakapenda zaidi hata ile sajda tilawa ile ambayo kishafi wameijuzisha na Hambalia, wao wanasema hata ile umesoma Qur'ani nyakati hizo ukaikuta aya ya tilawa, wao wanaona haifai kusujudu kwa sababu utasujudia pembe za shetani. Jua si linachomoza kwenye pembe za shetani, kwa wameona hata hiyo haifai. Wa salatul janaza, hata sala ya maiti wameona haifai, illa isipokuwa sala ya maiti itafaa idha khifa, pakiogopewa alaiha, kwenye sala hiyo au alaiha maiti huyo, taghyiru, kubadilika, yani kuoza, hapo fatajuzu, hapo itafaa, kwamba labda maiti haikeki kama kule kwetu huku Fuoni wiki iliyopita, wiki ya pili tena huko ilitokea kesi hiyo. Kuna jamaa wa Kitanga yule jirani jirani zetu huko, lakini ndio vijana mabechu la shehe, kuna mtihani, alifariki nafikiri kwa siku ya nne ndio imekuja kujulikana kwa kuona nzi madirishani, watu kuona nzi na harufu tayari, ndio tukabidi kuitana itana, kweli kesha fariki. Tena kuitwa maaskari na masheha kuja pale kuvunja mlango, maana kakomea kwa ndani, ndio alilala usiku inaonekana. Kabidi mpaka waje mlango uvunjwe, geti lije lipigwe nini, kuvunjwa, kuingia ndani, akawa habebeki tena, hata ile kubebeka, maana tayari mpaka funza kashatoka. Shatoka mpaka funza. Ikabidi tu sasa, kama yule mfano iwe katolewa nyakati za alfajiri mfano hiyo baada ya alfajiri jua la chomoza, useme atusubiri, haekeki yule yule wa haraka haraka. Nasema swala kama hiyo itafaa kuswaliwa. Allah atuhifadhi. Lakini mtihani mashehe, kulala mtu peke yake ndani shida. Shida kubwa sana. Mabechula tushapita humo Lakini mageto tunaita mageto. Jitahidi kama walala geto basi tafuta mtu japo mmoja ulale naye shehe. Mtihani, usikae peke yako geto. Yule jamaa walimpigia simu marafiki zake, piga simu, simu inaita ikawa haipokei. Lakini walipoona haipokei wakachukulia kawaida tu. Kaona labda pengine yuko busy na vipi na vipi, kumbe jamaa hayuko kabisa. Yaani kama si majirani kuzunguruka zunguruka, basi nafikiri sijui kama nafikiri ingegeuka mchanga humo humo. Ningefika ingeuza mpaka ingegeuza mchanga. Lakini kugeuka kuzunguruka zunguruka, watu wanaona nzi madirishani na harufu vipi vipi, tena ikaanza kuulizana, kwani kijana vipi? Hatujamuona siku nyingi hapa, leo ya nne hatujamuona na hana kawaida hiyo, huwa tunamuonaona anakaa kaa hapa. Ndio watu wakaanza kufuatilia tena wakajua hilo. Lakini kama ingekuwa na mwenzake, je, pengine tokea shida aliyoipata usiku mpaka akanaumwa, pengine mpaka mwenzake ingesolve na ingepata watu kuwapa taarifa, pengine ingefikishwa hospitali na vinginevyo. Lakini masuala ya kulala mtu peke yake, jamani, mtihani. Kwa hiyo nasema wamevua hiyo swala hiyo ikiwa yule maiti haekeki, anaogopewa kuharibika, taghayur, illa idha khifa, ikihofiwa alaiha, kwa maiti huyo, taghyiru, kubadilika, yani kuoza, fatajuzu, itafaa. Wa abahu alfaraidh, na wao hawa wamejuzisha, wamehalalisha alfaraidhu alainiya, wao wamefaradhisha, wamehalalisha faradhi aini. Faradhi aini wakasema hizi zafaa kuswali muda huo kama tulizopita faradhi aini. Faradhi aini ni hizi ya dhuhuri, la asiri, nini ni hizi. Hizi tumepita kwamba inafaa, wamechukulia moja kwa moja kwamba inafaa kama tulivyopita nyuma, ukiswali rakaa moja ndani ya wakati nyingine hizi ina maana uswali kwenye ile wakati uliokatazwa, inafanyaje?
Hizi wakasema wao wanazitoa kwamba hizi zinafaa kuswali hata muda huu, adaan wa qadaa. Hizo zinafaa kuswaliwa iwe ni adaa, yani walitekeleza ndani ya wakati. Yani kivipi ndani ya wakati? Ni ile umepata rakaa moja ndani ya wakati, nyingine nje ya wakati, inaitwa adaa, hiyo inafaa. Wa qadhaa, au iwe ni qadhaa, maana yake wewe umekuja kushtukia, ulilala ukaja ukaamka, muda ushapita, ni huu muda wenyewe pale, ina maana ni qadhaa nje ya wakati. Ikitafaa fi hadhaini alwaqtaini, katika nyakati mbili hizi. Kama abahu salata mutlaqan, kama ambavyo wamehalalisha kuswali moja kwa moja, fardhan au nafla, iwe ni faradhi iwe ni suna, waqtu listiwai, wakati jua likiwa katikati hapa. Kala Albaji, amesema mwana wa chuoni Albaji fi sharhi almuwatta, alipokuwa anasherehesha kitabu Muwatta, kitabu cha Imam Malik hicho, wa fil Mabsuti, na vile vile katika kitabu chengine Al-Mabsuti, an bin Wahabi, kutoka kwa Ibn Wahabi, anasema suila Maliku, aliulizwa Imam Malik ani salati, kuhusiana na kuswali nisfu nahari, pale katikati, nusu ya mchana, ni katikati ya mchana. Fakala, akasema adraktu nasa, mimi niliwahi kuwaona watu, wahum yusalluna, wakiwa wanasali yaumal jumaa, siku ya Ijumaa, nisfu nahari, nusu ya mchana, kwa maana katikati pale jua liko katikati. Waqad jaa fi baadhi alahadithi, ukiacha hivyo na pia zimekuja baadhi ya hadithi annahyu an dhalika, limekuja katazo kufanya hivyo. Sijui kama nafahamika, nirudie tena hapo. Anasema suila Maliku, aliulizwa Imam Maliki ani salati, kuhusiana na kuswali nisfu nahari, pale nusu ya mchana, manake katikati ya mchana, manake jua liko katikati. Fakala, akasema adraktu nasa, mimi niliwahi kuwaona watu. Akisema watu akusudia matabiina, eh? Wahum yusalluna, wakiwa wanasali yauma aljuma, siku ya Ijumaa, nisfu na hiyo nusu ya mchana, ni katikati ya mchana. Kwa hiyo kuonyesha kwamba hakuna nini tatizo kwa mujibu wa kauli. Lakini ki upande wa pili, wakad jaa fi baadhi alahadithi, imekuja katika baadhi ya hadithi nahyu, katazo, an dhalika, la kuswali wakati huo. Na ndiyo maana wengine wakachukua hivyo, wengine wakachukua vingine, wengine wakachukua hadithi zilizokuja kuonyesha kwamba yafaa, wengine wakachukua zilizokuja kuonyesha kukataza. Na ndiyo maana hata kwenye kuswali Ijumaa basi misikiti yatafautiana. Kwa mfano ukienda Mchangani kwa Shekhe Aliani, Shekhe Aliani msikiti wake ukienda saa 6 sijui na dakika ngapi, sina uhakika sana, lakini mapema sana watu washafanyaje, washamaliza. Kwa maana inaswaliwa jua liko hapo hapo. Kwa sababu gani? Inafaa kwa mujibu wa hadithi hizi. Sio kaona tena inakuwaje? Hapana, hawajafanya tu kibubusa bubusa, kuna na ushahidi wanatumia hiyo. Wengine ndio sisi tusubiri mpaka 7:30 sijui nini na nini tupo eh. Haya ndio wampita hayo mengine, sijui kama tuko hadhir. Kwa hiyo na hapa kuna msikiti siku hizi hapa nilikuwa siukumbuki, kuna siku niliukumbuka, kuna niliujua siku hiyo Kwerekwe hapa palipokuwa na Shia zamani. Siku hizi si Shia tena, ule mpaka leo Shia. Ule nao shekhe unapigwa mapema sana ule. Mimi nilijua, nilikuwa sijui, lakini nilijua siku ilikuwa tuna harusi, na tuna harusi ya jamaa yangu, na ika harusi hiyo kwenda kuoa ni time hizo za mchana. Kwa hiyo vijana pale kuulizana wapi tutawahi kwenda kuswali mapema, sema ule pale unaswali mapema. Tukatoka tukaenda tukaswali pale. Ni kweli waswali mapema. Tupo eh? Sasa wewe sio ukaona kwa kuwa wewe kwenu mpaka mufike saa 7 ndio mswali, ukasema wale bana wale wanakosea sana. Hawajakosea, wana ushahidi wao. Na wewe unayefanya hivyo, na wewe bila shaka utakuwa una wako. La, kama nawe huna, unafata mkumbo tu, wewe utakuwa sivyo, kwa sababu utakuwa huna ushahidi. Wewe kumbe wafata mkumbo, hujui ila kitu, manake ukifanya kwa nini? Kwa ushahidi. Naam, anasema niliwakuta watu wafanya hivyo, lakini kuna riwaya zimekuja nahyu an dhalika eh? Fa ana, anasema mimi Imam Malik la anha, sema mimi sikatazi anhu jambo hilo, lilladhi, kwa yule ambaye adrakati nas, kwa jambo ambalo lilladhi, siwezi kumkataza mtu kwa jambo ambalo adraktu nas alaihi, mimi niliwaona watu wakilifanya hilo, niwakataze wengine inakuwaje? Siwezi kuwakataza watu kuswali muda huo. So mimi mwenyewe niliwakuta watu tena matabiina waliokuwa wana elimu kunipita mimi wakilifanya hilo, manake wao matabiina wameyaona kwa masahaba hayo itakuwa.
Kwa sababu tabi'i ni mtu ambaye kamuona sahaba, hajamuona mtume, lakini kamuona nani? Sahaba. Bila shaka wamepokea kutoka kwa masahaba. Kwa hiyo mimi siwezi kwamba watu nimewaona wafanya hivyo halafu siwakatazi, nimesema sala sijaona kwa kuna katazo lolote katika tamu hizo. Kwa hiyo na wale wanaoswali muda huo shekhe wamepita kwa ushahidi huo na kuwafuata hao jamani. Wala uhibbuhu, tena akasema wala mie silipendi jambo hilo. Kwa nini? Linahyi anhu, kukataza jambo hilo mimi sipendi. Wa amma alhanabila, ama kwa upande wa Hanabila, watu wa Kihambalia, fakad dhahabu, wao wamekwenda ila adami in'ikadi nafli, kwamba wanaona adami in'ikadi, kwamba haikubaliki nafli mutlaka, sunna moja kwa moja kuswali sunna haikubaliki, maana hata ukiswali sunna haikubaliki. Naona muda wa adhana jamani, tuadhini kwanza. Wa amma alhanabila, ama watu wa Kihambali, fakad dhahabu, wao wamekwenda katika kusema ila adami inqikadi, kwa maana haituki, adami inqikadi, haikubaliki, haifungiki nafli ile sunna, hata ukiiswali manake haikubaliki mutlaka. Hiyo wametamka hicho kitu pasi na chenga, moja kwa moja kabisa. Fi hadhihi alawqati, itakayoswaliwa nyakati hizi thalatha tatu, sawaan ni sawa, kana lahu sababu, iwe sunna hiyo ilikuwa na sababu au la, au haina sababu. Wa sawaan, na ni sawa, kana bimakka, wao wakasema hata iwe pale Maka au ghairiha, au sehemu nyingine, haifai. Wahambalia eh? Wa sawaan, na ni sawa, kana yauma jumaa, iwe siku ya Ijumaa au ghairihi, au siku nyingineyo, haifai. Illa tahiyatul masjid, isipokuwa tu wao wameivua tahiyatul masjidi yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, hiyo ndio wanaona inafaa. Fa innahum, hakika wao, jawazu fi'laha, hiyo sunna ya tahiyatul masjidi wameijuzisha fi'laha, kufanywa kwake, biduni karahatan, pasi na umakruhu, waqtul istiwai, ule wakati wa jua kuwa sawasawa, wa athna alkhutuba, na hata iwe ni katikati ya khutuba, khutuba yaendelea, basi wewe hakuna umakruhu, unatakiwa uiswali swala ile. Wa tahrumu indahum, na ni haramu kwao wao, nani Hambala eh? Salat aljanaza, pia ni haramu kuswali hata sala ya maiti fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizi, illa isipokuwa in khifa alaiha, wamevua pale ikihofiwa kwa maiti huyo ataghyiru, kuoza, hapo fatajuzu, itafaa bila karaha, pasi na umakruhu. Wa abahu, na pia wakahalalisha qadhaa alfawaiti, kuzilipa sala zilizompita mtu, hapo itakuwa hakuna umakruhu. Wa salatu almandhura, pia sala za nadhiri hizo wamejuzisha kwamba zafaa kuswaliwa. Wa rak'atai tawafi, na pia rakaa mbili za tawafu, walau naflan, hata kama itakuwa ni sunna, fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizi thalatha tatu, wameona hakuna tatizo kuswali swala hizo nyakati hizi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.